Leo Young Africans wamesafiri kuelekea kule mjini Dodoma na treni ya mama SGR. Mchezo wao dhidi ya tarehe 25 dhidi ya Dodoma Jiji pale. Young Africans wenyewe wanakuambia tunasaka harama, gusa achia twende kileleni, ndio kauli yao bora sasa hivi.
Wataishia hivyo hivyo kuongea. Wewe ukiona mtu anaongoza pale juu, ukiona Simba kashuka ujue ana kiporo. Hajacheza mechi yake. Msimu huu hatushuki pale.
Mchezo mtazamaji dhidi ya Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji na Yanga mara nyingi inakuwaga mechi ya kawaida. Inakuwaga mechi ya kawaida.
Mwalimu Mike Maxime.
Mechi ya kawaida. Kuna uswaiba fulani. Mimi sitarajii chochote kwa Dodoma Jiji eti kuja kuisumbua Yanga. Hamna.
Mswaiba gani tena?
Maswaiba. Maswaiba.
Tuanzie hapa Simba Sports Club kesho mnashuka dimbani katika uwanja wa KMC ya JKT Tanzania. Hawa pale Mbweni ndio uwanja wao mkuu, lakini mechi hii Simba atakuwa nyumbani. Unaiona mwalimu Fadlu Davids akiendeleza kiwango chake bora baada ya Kaitaba kumfunga mtu goli 5-2. Kesho anashuka dimbani.
Mimi naona maendeleo ya kutafuta point 3. Mechi za Simba zote zinakuwaga do or die. Kwa mimi naamini kabisa huyu atataka kuja kumtetea kaka mtu. Kwa sababu huyu naye ana mwenge huyu. Huyu ana mwenge na yule bwana mkubwa naye ana mwenge. Kwa ndugu atataka aje, atakaza meno, atafanya nini ili aje kupambana na Simba, aidondoshe point Simba. Lakini kikubwa sisi tunahitaji point 3, ni do or die. Mechi tunashinda, tutapata point 3.
Elie Mpanzu. Elia watu walikuwa wanamuimba sana Elie Mpanzu. Mechi ya kwanza dhidi ya Kagera Sugar.
Ndio natakiwa sasa umalizie Elie Mpanzu Kibisawala. Umeelewa eh? Si umeona na Mtibwa na Kagera hiyo?
Ina maana gani kabisa wao?
Kibisawala. Kibisawala yani ni mtu ambaye yuko makini sana. Mtu mahiri Kikongo, ndo maana neno Kibisawala. Kwa hiyo Elie Mpanzu ujio wake umeongeza kitu fulani ndani ya nini? Ndani ya Simba. Kwanza wachezaji wenzio wanafanya nini? Wanajipull up. Wanajiongeza. Si umeelewa eh? Kwa sababu anajua nikifanya masiala nanyang'anywa nini? Namba. Kwa kila mtu kwenye commitment yuko vizuri. Anatoa commitment hali ya juu kwa ajili ya kuilinda namba yake. Na yeye mwenyewe ujio wake umeleta kitu yeye kama yeye. Kwa sababu ana uwezo mkubwa, ana uwezo wa kupiga mashuti ya mbali, ana uwezo wa kucheza namba zote mbele, volatile. Yule ni volatile player. Uwezo wa kucheza kushoto, kulia, winga kushoto, winga kulia. Anaweza kucheza nini inside 10, ana uwezo wa kucheza hata force number 9. Hata namba 8 anafanya nini? Anacheza Elie Mpanzu. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa.
Wana Yanga wanakuambia mmepigwa. Ni mechi yake ya kwanza lakini anaona kama mmepigwa.
Kupigwa wao Dube mechi 11 no goal. Chama mpaka leo ana goli ngapi? Si goli 2, assist 2. Aziz Ki ndo alikuwa top scorer mwaka jana. Mpaka sasa hivi ana goli 2, assist 2. Si 3. Sasa wewe Mpanzu dakika 47 alizocheza useme eti kwamba si nini. Kile chuma mtu anayejua Yanga wote wanaojua mpira. Umeelewa? Wanakwambia bwana GB melamba dume. Ile mashine.
Unamuona Elie Mpanzu akiingia katika kikosi cha kwanza first 11.
Bila shaka anaingia. Simba sasa hivi Simba sasa hivi ile first 11. Simba sasa hivi ina regular status player kama 18 au 19. Yaani ambao yoyote anayoingia anaenda kukupa kitu. Na hiyo ndio timu bora, timu yenye kikosi kipana. Kwa Mpanzu ataingia, ataanza, siku akiamua apumzike atapumzika. Maana Simba wachezaji wanafanya nini? Wanapishana.
Tumeona mwalimu Fadlu Davids akikwambia, anasema hivi timu inashinda lakini bado wanatengeneza kikosi. Hii kauli bado mnaaminisha mashabiki wa Young Africans nyie ubingwa mchukui ama mnaatishia hivi?
Tunawatisha tu. Yaani wewe timu ile pale bado wanatengeneza kikosi. Yaani mtu kala chuma 5 nyumbani kwao, uwanja ambao Simba na misimu mitatu mpaka minne hajawahi kushinda pale, anatoa sare. Leo mtu kaingia kala chuma 5 afu bado useme Simba anatengeneza kikosi. Ile ni minding game.
Tumeona kiwango cha Elia tumeona kiwango cha winga huyu machachari Joshua Mutale katika nafasi yake. Watu wana Simba wanakuwa na doubt sana kwa kiwango cha Joshua Mutale, kwa jinsi anavyocheza, nafasi anazozipata, anakosa magoli. Unamuona Elie Mpanzu akihudumu ndani ya Simba Sports kwa maana nafasi anazopewa zile za kucheza, lakini amekuwa haonyeshi kwa uwezo wake uliokuwa mahiri.
Mimi nadhani Kila mchezaji anapitiwa na huu upepo. Wachezaji wengi wanapitiwa barani Ulaya. Ukija Edwin Hazard anatoka Chelsea anaenda Real Madrid, alipitiwa na upepo kama huu unaomkuta nani? Joshua Mutale. Alipokuja alianza vizuri, ila kuna mechi mbili tatu hizi ndio ule upepo umefanya nini? Umempitia. Lakini mimi naamini kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia, na sisi tunamuombea ili aweze kurudi katika hali yake ile ile. Atarudi.
Charles Ahoua goli 6 assist 5.
Ni mchezaji ambaye kwanza ni mdogo. Ndio maana nawaambia wana Simba, kunyweni mtoli nyama mtazikuta chini. Tusiwaseme sana wachezaji wetu kwa mabaya, tunawatoa mchezoni. Yule ni mchezaji ambaye anacheza direct football. Yeye anaangalia matukio tu ya kuipa matokeo timu. Sio udambu udambu ile ya kufurahisha wewe mshabiki. Kwa wana Simba watakuwa muelewe hilo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hata ligi ikizimika leo, yeye ndo anakuwa nani? Anakuwa MVP wa ligi yetu.
Tumeona dirisha la ligi kuu soka Tanzania bara limefunguliwa. Simba anahusishwa na Faisal Salim Abdallah Fei Toto kutoka katika wekundu wa Msimbazi Simba.
Kama atakuja tutashukuru. Na Mwigulu alishasema kwamba Faisal umebakia wakati wa kwenda kuchezea Simba. Yanga ushacheza, Azam ushacheza. Kwa bado zamu ya Simba. Sasa kama Mwigulu mtu alomlea kimalezi ya mpira na ndo alomtoa Zanzibar akamleta wapi? Dar es Salaam. Umeelewa? Sasa unafikiri atampinga? Kwa mimi naamini kama atakuja itakuwa ni vizuri zaidi.
Ipo za ndani, nani na nani mnamtaka dirisha dogo huyu?
Za ndani nilizokuwa nazo mimi, watu wana mazungumzo na Kipre Junior kutoka MC Alger.
Kipre huyu Kipre.
Kipre Jeyala
Nasemaje?
kutoka Semaji MC Alger.
Unadhani Kipre akija Simba Sports anaweza akasaidia?
Kwa nini asisaidie? Yule ni winga wa kulia, ana uwezo wa kutokea kushoto, ana uwezo wa kucheza kama namba 10, umri wake bado mdogo, ana nguvu, ana jitihada, atatusaidia.
Shukrani sana.
Asante sana.